Sio swala la kifo, kufa watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Na hawampigi kwamba kipigo kama anachopigwa binadamu, wala wamempiga kama mnyama.
Wewe mwanamume, mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Na kama ameitwa polisi hajaenda, polisi wamechukua jukumu gani kumfuatilia yule mama mpaka sasa hivi? Wakati sisi wazazi wa familia nne tunapigania kutafuta njia za kuwapata watoto wetu. Hatunyamazi leo, kesho, kesho kutwa, hata miaka 100 mpaka vifo vyetu na sisi wazazi vitukute, hatutonyamaza hili swala. Na kama wameshauliwa, tupewe tu taarifa wameshauliwa.
Bi Sylvia Kwenti ambaye ni mama mzazi wa Tawfiq Mohammed maarufu kama Timoo, ambaye ni mmoja wa wazazi wa watoto watano waliopotea kwenye mazingira ya kutatanisha jijini Dar es Salaam, ameibuka tena na kuendelea kulilalamikia jeshi la polisi kwa kutochukua hatua stahiki za kuwatafuta watoto wao. Akizungumza na Global TV Online, mama huyo amesema hawana imani na jeshi hilo kwani wamekosa msaada tangu walipoanza kulifuatilia swala hilo Disemba 26 mwaka jana, na hivyo wanamuomba waziri wa mambo ya ndani pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan wakutane naye kwani wanayo mengi ya kuwaeleza ambayo hawawezi kuyasema kwenye vyombo vya habari.
Mimi naitwa Sylvia Quentin au Mami au Mama Timoo, ambaye Taufiki Mohamed kijana wangu aliyotoweka anaitwa Taufiki Mohamed au Timoo kwa jina lake ambalo la uzoefu. Toka tarehe 26 baada ya tukio hili kutokea, watoto hawa kupotea, tulianza kutafuta toka tarehe 28, 29 tukatoa taarifa Msimbazi polisi, tukaendelea. Na mimi kama mzazi nilifika mpaka kwa Muliro, mimi na kijana wangu mkubwa wa kwanza. Na tulipofika pale tulimweleza taarifa tulizozipata, kwa sababu tulikuwa tushazunguka vituo vingi vya polisi. Yaani kwa ufupi ni vituo vyote vya Dar es Salaam vya polisi tulizunguka. Tulienda mochwari zote, tulienda hospitali zote ambazo ni hospitali kubwa, mpaka Mloganzila tumefika, lakini bila kupata fununu yoyote au taarifa yoyote ya vijana wetu wako wapi. Unaona? Na tulipofika pale kwa Muliro alituambia yeye hana taarifa za kama kuna ajali ingetokea, lazima taarifa ingekuwepo, na kama kuna tukio lolote lililotokewa wa vijana wameshukiwa, pia taarifa zingekuwepo. Na tuliongea kama marafiki tuseme, kwa sababu hatukuingia ofisini kwake, tulimkuta amesimama nje ya ofisi yake na alitukaribisha, na tulivyojitambulisha, tulivyojieleza akatupokea. Baada sisi ya kumwambia, yeye alitoa kauli kwamba hawa vijana ni vijana wadogo, inawezekana watakuwa wameenda kufanya starehe zao au kutembea au watakuwa wameenda sehemu. Unaona? Pia hatukuona vibaya alivyotujibu. Unaona, kutokana na yeye ni mzoefu wa mambo haya. Akatupa story kwamba na yeye pia ana ndugu yake aliwahi kupotea wakamtafuta, alikuwa anatokea sijui Kimara, alipotelea Mbezi, kaja kuonekana Gongo la Mboto, lakini hakudhurika au nini. Kwa hiyo alitutolea mifano kama hiyo. Hakuchukua majina ya watoto wetu wala hakutuuliza majina ya watoto wetu. Tukapelekwa kwenye chumba kingine ambacho alikuwepo afisa mwingine, kitu kama anaitwa Shija hivi au nani sielewi, maana tulikuwa tunasikia majina wakiitaita tu. Akatuuliza maswali, akatuhoji, tukampa taarifa zote. Basi wakasema wamelipokea hilo swala, watalishughulikia.
Baada ya hapo tukakaa, ikawa hatukuitwa, ikabidi sisi wenyewe kama wazazi, familia yote yani ya wazazi hao wote, tukaenda Central. Tulivyofika Central pale wakatoa maelezo, ikabidi twende waturudishe Msimbazi. Walivyofika Msimbazi wakahojiwa tu na ambao ni maaskari wa upelelezi wa pale, lakini hawakumkuta RPC wa pale. Alikuwa ametoka yuko nje ya kazi za nje. Baada ya hapo tukaambiwa turudi nyumbani tukae, watatuita. Lakini kitu ambacho sisi kama wazazi kinachotushangaza, unaona, hatuitwi bali tunakwenda sisi wenyewe. Na tukienda tukifika Central tunapewa transfer ya kwenda Msimbazi. Na tukifika Msimbazi wazazi wanaambiwa warudi nyumbani, wataitwa. Lakini hatujaitwa na wala hakuna habari yoyote kwa jeshi la polisi ambalo limetokea au limepata taarifa au limechunguza lilipofikia. Sisi kama wazazi tulikuwa tunafanya upelelezi wetu nje ya jeshi la polisi, na mpaka tukafikia stage ya kupata sehemu iliyotokea tukio, sehemu waliokamatwa vijana wetu, na hili swala tukaenda kuliripoti Central.
Tukio lilitokea wapi?
Tukio lilitokea karibu na roundabout ile ya BP ya kwenda Central na kwenda BP na kuja Kamata. Ili tukio lilitokea na kwa sababu unaona chanzo kilikuwa kwamba watu walituambia kwamba kuna tukio lilitokea pale. Umeona? Na baada ya kusikia watu tukio hili ikabidi baadhi tujitenge, wengine waende pale kufuatilia. Ni kweli walipoenda pale kufuatilia, baada ya kuuliza uliza wale wa mama wa pale, wa mama ntilie pamoja na wale vijana wa pale ambao ni vijana wenye shughuli za pale wanaojituma, wakasema ili tukio ni kweli limekuja, lilitokea hapa mbele yetu. Wale vijana walikuja na gari yao ya IST nyeusi likasimamishwa hapa, na bodaboda zilikuwepo mbili. Bodaboda ya mbele ilikuwa ina watu wawili na bodaboda ya nyuma ina watu wawili. Wakaikamata, yani kwa kuiweka pembeni. Walivyoikamata kwa kuiweka pembeni, wakashuka wale jamaa, wakaja wakafungua mlango wa gari wa upande wa dereva, wakaanza kumtoa dereva kwa nguvu kwenye gari. Baada ya kumtoa kwa nguvu kwenye gari, wakampiga risasi mbili juu, wakamtia kwenye gari lao, unaona, ambalo gari yao ni Defender. Alafu akatoka
Defender kwa maana hizi defender za polisi.
polisi, akatoka aliyekuwa anaendesha gari lile la Defender akaingia kwenye gari hili, unaona, wakawatoa vijana huku, ambaye ni yule kijana wangu na kijana mwingine, wakatia kwenye gari lile. Alafu akatoka polisi akaingia kwenye gari hili ambaye ni alikuwa anaendesha ile Defender, akaingia kwenye gari ya hawa vijana. Alafu ikaja gari ingine, unaona, ikawasha taa ambaye ilionyesha kama dalili kwa signal ya kuwafanya wale waondoke. Kwa hiyo wakaondoka wakaelekea Central. Kwa hiyo vijana waliokuwepo pale baadhi yao walifuata ile gari, zile gari na zile bodaboda kuangalia. Kwa hiyo ilikuwa imeelekea Central. Unaona? Lakini cha kunishangaza, toka hizi taarifa sisi tumezifikisha kwenye jeshi la polisi na kwa wapelelezi ambao wanapeleleza hii kesi, hakuna jibu hata moja mpaka dakika hii. La pili, ina maana jeshi la polisi haijui utaratibu wa kutumia silaha, na kama kweli wale walikuwa sio wanani polisi, ina maana polisi hawana taarifa za kupigwa risasi zile pale mbili. Umeona? Hichi kitu kinatushangaza sana, sio sisi tu, hata wengine wenye kujua hizi taarifa, unaona, tunapoelezea wanalishangaa hili swala. Mpaka dakika hii sisi, unaona, sisi wazazi wote wa familia zote nne, kwa sababu familia moja Ya katika huyo mtoto familia moja ambaye mama Medi na familia yake wao hawataki kujihusisha kwenye hili swala la kutusaidia sisi kupigania yani kuwapata watoto wetu. Familia hii imejitenga. Na mwanzo mimi yule mama ndio nilikuwa naongea naye mimi. Ushaona? Yeye alinihakikishia kwamba yeye hataki kujishirikisha kwenye mambo ya mapolisi na alikataa kujishirikisha na sisi. Unaona? Kwenye kufuatilia swala la watoto, na yeye atampata mtoto wake kwa njia zake. Unaona? Na hili swala polisi liliripotiwa, lakini sisi hatujaona action yoyote imechukuliwa polisi, kama yule mama kwenda kumchukua, kumuhoji kwa nini anachukua jukumu hili au ana siri gani na hili swala. Kwa sababu kama kuna kitu anajua basi angetuweka wazi sisi wazazi wengine, lakini hakuna. Na polisi walichukua namba zao, waliomba namba zake yule mama, walitaka maeneo anayekaa yule mama na watoto na mtoto wake Emedi, lakini tunaona mpaka sasa hivi yule mama hajaitwa polisi. Na kama ameitwa polisi hajaenda, polisi wamechukua jukumu gani kumfuatilia yule mama mpaka sasa hivi? Wakati sisi wazazi wa familia nne tunapigania kutafuta njia za kuwapata watoto wetu. Labda yeye anayo njia na anajua mtoto wake yuko wapi, kwa hiyo atuambie ili na sisi tutulie kama alivyotulia yeye. Unaona? La mwisho napenda kusema tu, Mheshimiwa Rais, sisi tuna mengi sana ya kuongea, mengi ambaye tunayapata mitaani na tunayajua mengine kupitia watu pia kama sisi waliopoteza watoto wao, waliopoteza vijana wao, waliopoteza ndugu zao. Lakini sisi hatuwezi kuongea kwenye jeshi la polisi kwa sababu jeshi la polisi lishatuogopesha, unaona, kwa sababu halitupi hata amani, unaona, halitupi hata faraja ya kusema tunahangaikia kitu fulani, na tunahisi kwamba haya maswala labda majalada yamewekwa tu juu ya meza, ili swala halifuatiliwi, majalada yamewekwa mezani tu, na ukweli na uwazi wanaujua wao wa watoto wetu, unaona. Na sisi tunachotaka, Mheshimiwa Rais, we ni mzazi, we ni mwanamke, narudia tena kwa mara ya pili leo kwenye vyombo vya habari kwamba wewe ni mwanamke mwenzetu na wewe unaujua uchungu wa watoto, unaona. Tunaomba sisi tuonane uso kwa uso na wewe, tuna mengi ya kuongea, tuna mengi ya kusema na tuna mengi ya kueleza, ila tunaogopa maisha yetu. Na kama leo mi naongea hapa tarehe 5 mwezi wa pili, unaona, naongea haya, najua yatakuwa mengi mitaani, yatakuwa mengi jeshi la polisi, yatakuwa mengi usalama wa taifa, lakini mimi nayaongea haya leo hapa, unaona. Na jambo lolote likitokea kwangu, unaona, ujue mimi maisha yangu kwa ajili ya haya niliyoyaongea hapa. Sasa sisi mpaka sasa hivi kutokana na hili swala lilivyokuwa, watoto wetu walivyopotea kama vile vifaranga vya kuku, unaona, tunashindwa kuamini, unaona, na tunaamini kwamba haya mambo yapo kweli katika jeshi la polisi, kwa sababu haiwezekani, unaona, sio mtu mmoja ambaye anaweza kusema hicho kitu, zaidi ya watu hata 40 50 wanasema kitu kama hicho, unaona. Kama ni wakosaji, unaona, wapelekwe mahakamani, mahakama zipo. Na kama upelelezi haujakamilika mpaka leo, upelelezi haujakamilika, na kama wameshauliwa, tupewe tu taarifa wameshauliwa, unaona, na si tujue. Na hili swala sio kama sisi mnavyotuona tutanyamaza au tunanyamaza. Hatunyamazi leo, kesho, kesho kutwa, hata miaka 100, mpaka vifo vyetu na sisi wazazi vitukute, hatutonyamaza. Hili swala halitoishia hivi hivi, sisi tutapambana kama wazazi, unaona. Hatuwezi kunyamazia tu damu zetu zipotee hivi hivi, unaona. Walionyamaza waendelee kunyamaza, lakini sisi ambao sisi watoto wetu wamepotea hivi hivi hatutonyamaza. Tunasikia taarifa nyingi na bado tunasikia. Mfano mmoja, ili gari watoto wamepotea wakiwa na gari. Hii gari imetiwa mfukoni, haionekani. Hii gari hamna vielelezo.
Inaponunuliwa gari vielelezo vyote vipo, na inapouzwa gari mtu hataki badilisha majina nini nini, kuna vitu vingi vipo. Unaona? Hii gari imewekwa wapi, imefungiwa wapi? Na hii gari inatumiwa na nani? Tunataka kujua vyote hivi. Sisi mpaka sasa hivi hatujachoka na hatuchoki, labda tufe kwa sasa hivi. Na kuhusu swala la simu, unaona swala la simu zaidi ya mara tatu sisi tunaomba tupewe basi na sisi tukatrack simu za watoto wetu tujue, lakini hatujui. Ina maana mpaka sasa hivi jeshi la polisi, unaona, halijatupa mwongozo wowote. Wametrack simu za watoto wetu, na kama wametrack mbona statement hawatupi? Na kama vile vile wametrack, wameona wako wapi wako wapi, mbona hawatuelezi? Na hii swala la kutrack mpaka sasa hivi sisi hatujasikia, hatujaona, hatujasikia wametrack wapi simu. Na mbona majambazi tu wa kawaida wakikamatwa wanatrack, wanafanya hivi, wauaji wengine kama hivi wamepatikana, unaona, kwa njia kama hizi za kutrack. Mbona sisi watoto wetu mpaka sasa hivi na wameondoka na simu zao hawajatrack chochote? Hatujaambiwa wametrack, hatujaambiwa wamefanyaje chochote. Sasa kwa sisi tunachokiomba mpaka dakika hii, tunaomba vibali tukatraki wenyewe. Kama jeshi la polisi limeshindwa kutraki na kutoa maelezo wako wapi hawa vijana, simu zao ziko wapi na zimezimiwa wapi, tunaomba sisi watupe vibali wenyewe, kwa sababu tukiomba sisi vibali tunaambia subirini kwanza, tusubirini kwanza. Sisi hatuna haki ya kupewa vibali vya kutraki namba za watoto wetu, tunataka kujua. Pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni, Mheshimiwa, tunakuomba sana kwa mara ya labda ya tano au ya sita, tunaomba utusikie kilio chetu. Tunajua umekisikia na tunajua unatoa labda maagizo, lakini na sisi pia na wewe tunakuomba, unaona, kama kiongozi wetu ambaye unatuongoza, unatuweka sawa, tunakuomba sana tu, tunaomba tukuone na sisi tupate kulia kilio chetu kwako. Mengi tunayaongea kwenye vyombo vya habari, lakini mengine hatuwezi kuyaongea kwenye vyombo vya habari. Labda wewe tukiongea na wewe utavipa uzito vitu vingine ambavyo si tutaviongea. Pia Mama Samia Suluhu, mama yetu wa taifa, rais wetu, mheshimiwa wetu, sisi tunalia sana unavyotuona wazazi wenzio. Hatuna amani. Sisi maskini, utajiri wetu watoto, na hao watoto wetu sio kama ndio watoto wenye vipato vikubwa, vipato vyao ni vidogo ambavyo vilikuwa vinawaweka mjini na kutuweza kutulisha na kutuvisha na kutusaidia. Leo wanapotea kama vifaranga vya kuku. Jeshi la polisi lipo. Basi tunaomba japokuwa utuite, tupate na wewe kukaa, tupate na wewe na saa zako, tupate na wewe kauli yako. Ila sisi hatujachoka na hatutochoka na bado tunaendelea.
Akizungumzia tukio la kupotea kwa vijana hao watano wakati akizungumza na waandishi wa habari Januari 20, 2022, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo taarifa ya kupotea kwa vijana hao hata mimi ninayo, ambayo nimearifu ifanyiwe kazi kama zilivyo taarifa zingine za kawaida ambazo zinafikishwa kwenye vyombo vya dola ikiwemo polisi. Wewe mwenyewe ni shahidi, watoto huwa wanapotea. Inaripotiwa Kigamboni, mtoto anakuja kupatikana Tegeta, ameondoka na mdundiko mfano. Lakini kabla hajapatikana maneno yanakuwa ni mengi. Ndio maana tunasisitiza sana kila taarifa iko subject to inquiry or investigation, lazima ichunguzwe. Wewe mwenyewe umeona mara wanakwambia kuna namba alipigiwa, ukiuliza hiyo namba iko wapi hakuonyeshi. Sasa kwa watu ambao tumezifanya hizi kazi, si tunatulia, tunachunguza.
We mwenyewe umeshapata taarifa za watu kupotea, lakini wakaibukia Mikumi kwamba alikuwa katikati ya msitu na wanyama, akakutengenezea vitu vya kufikirika. Sisi tunachunguza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.